Naam, natumai utajiunga nami hadi tamati. Langu jina nafahamika kama Haj Ramadhan. Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa zaidi ya watu 100 wameaga dunia baada ya moto kuwaka katika kituo cha mafuta katika mji wa Accra nchini Ghana. Kuna uwezekano wa idadi ya watu waliofariki kaongezeka kwa sababu bado miili mingine inatafutwa. Khadija Mwinyi na taarifa kamili.
Moto huo ulianza wakati ambapo mvua kubwa inaendelea kunyesha katika mji huo ambapo watu wengi wameachwa bila makazi na umeme. Kulingana na walioshuhudia mkasa huo, waathiriwa hao walikuwa wakijikinga kutokana na mvua moto huo ulipozuka. Rais wa nchi hiyo John Mahama ametembelea eneo la mkasa na kuwataka wananchi wawe watulivu wakati ambapo wanapanga mikakati ya kukabiliana na mafuriko nchini humo. Rais huyo amewapongeza waokoaji kwa kuokoa baadhi ya maisha ya watu waliokuwa karibu na eneo hilo. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha nchini Ghana kwa siku mbili mfululizo na kusababisha hasara kubwa. Mamia ya watu wamekwama katika afisi zao huku wengine wakilazimika kulala ndani ya magari yao kwa sababu ya msongamano wa magari. Hata hivyo, idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema bado mvua itaendelea kunyesha nchini humo. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Khadija Mwinyi.